Leo ni siku ya kipekee sana ambapo ninajua kabisa hapo ulipo na ulipoamka kwa ajili ya asubuhi njema, tutakwenda kusikilizana neno la Kristo ambalo neno hili litakwenda kuwa baraka katika maisha yako. Lakini zaidi ya yote tambua ya kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Pasipo kusikia hakuna imani, na pasipo neno hakuna imani. Sasa neno la Warumi ile sura ya 10 mstari 17. Kwa hiyo wakati huu na sahihi, tega sikio lako na Yesu akubariki kwa ajili ya kusikia. Ninatoka katika kanisa la House of Prayer Reformation Church hapa Tanzania International. Ninaanza kusoma kitabu cha kinachosema maombi huleta ufunguo wa kufungua maisha yako. Maombi huleta mafunguo ya kufungua maisha yako. Nitaanza kusoma kitabu cha Isaya sura ya 58 mstari ule wa 8. Yanasema, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema, mimi hapa. Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena uovu. Na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani, na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Ni jambo la baraka sana ambalo Yesu ametupa kibali siku ya leo. Na leo ni siku ambayo ni tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2022, ambapo leo ni siku ya Jumapili, na niko hapa mimi kuhani Elisante Kifaru, Kifaru wa Yesu, kuhakikisha kabisa ya kwamba nuru yako inatokea, nuru yako inapambazuka. Lakini nuru tu peke yake inapopambazuka ina kitu ambacho kinatokea katika maisha yako, ambapo ni afya. Afya yako lazima itatokea. Unajua, kazi kubwa ya shetani ni kumfanya mwanadamu kuteseka, na kazi kubwa ya Yesu ni kumfanya mwanadamu aishi maisha ya furaha.
Amen.
Tunalo neno la mwaka huu unasema mwaka wa kutimiziwa furaha yako yote. Yesu anapo kukusudia mema, anahitaji kuona furaha yako inatimia. Nami kuhani Kifaru, Kifaru wa Yesu, niko hapa kuhakikisha kabisa ya kwamba furaha yako inatimia leo, na kila kifungo hakitakaa katika maisha yako, na kila nira haitaonekana katika maisha yako.
Amen. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Na tunaona ya kwamba Biblia inasema kuna watu wanakuwa wamechoka, lakini Yesu amenituma mimi kwa ajili yako wewe ambaye unajiona umechoka. Niko hapa kwa ajili yako kuhakikisha kabisa ya kwamba unafunguliwa na unapokea mema na unabarikiwa, na mkono wa Yesu unakufungua leo, na hakika kule kuchoka, kusikitika hakutakuwepo kwako leo. Yesu amenituma leo, siku hii ya leo.
Amen.
Isaya sura ya 50 mstari wa 4, Biblia inasema, Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Huniamsha asubuhi baada ya asubuhi, huniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Leo hii wewe ambaye umechoka, kuna watu ambao wamechoka katika hali ya kiuchumi. Kuna makundi ya watu kama watatu ambapo unakuta anakuwa ni mtu wa mateso.
Amen.
Mfano, kuna mtu ambaye anatafuta riziki na anaiona, anapata fedha, anapata wateja, lakini ile fedha anashindwa kufanya maendeleo kabisa.
Amen.
Haoni matunda ya kile kipato chake.
Amen.
Lakini kuna mwingine anafanya maendeleo, anapata faida katika biashara yake, Fanya kazi vizuri, ana cheo kizuri, mshahara wake mzuri, lakini cha ajabu anapopata tu mshahara wake, kinachotokea anakuwa ni mtu wa magonjwa, anatibu magonjwa, anatibu magonjwa mpaka kipato chake kinaisha, anaanza tena kuomba mchango kwa ndugu ili wamsaidie.
Amen.
Hizo ni nira, hiyo ni kifungo, lakini kupitia maombi, maombi yatafungua maisha yako leo.
Amen.
Kupitia maombi utapata ukombozi leo.
Amen.
Na kuna mwingine anafanya shughuli zake vizuri, anakusanya, lakini baadaye baada ya mauzo anashangaa fedha zake zinapotea, au anashangaa ameibiwa au amedondosha. Anakuwa ni mtu wa kupoteza, wa kupoteza, wa kupoteza, anakuwa mtu wa hasara tu. Ninakutoa katika roho ya hasara leo, siku hii ya leo.
Amen.
Ninatuma nguvu ya Yesu kufungua maisha yako.
Amen.
Ninatuma nguvu ya Yesu kufungua maisha yako katika kila eneo.
Amen.
Kuna watu, kuna ukuta kama ni mwanamke anaenda kuchekiwa, anahitaji kupata mtoto, akaenda kuchekiwa, lakini akienda kuangaliwa anaambiwa mirija ya uzazi iko sawa, hakuna udhaifu wowote, lakini anashangaa hashiki ujauzito, inakuwaje? Unahitaji nguvu ya maombi.
Amen.
Maombi hutengeneza jambo.
Amen.
Maombi huumba jambo jipya.
Amen.
Maombi ni neno.
Amen.
Maombi ni neno.
Amen.
Ndio maana nasoma Biblia hapa na nakutamkia kwa sababu maombi ni neno.
Amen.
Pasipo nguvu ya maombi, maombi ni roho na maombi ni roho. Ndio maana mtu anaweza akaongea asubuhi mpaka jioni, ni rahisi sana. Mtu anaweza akasimulia story na habari za mpira, akachambua timu mwanzo mpaka mwisho, lakini ukimwambia fanya maombi, omba, anashangaa sauti inakata, anashangaa anatamka maneno mawili. Kuna mahali fulani tulikuwa tumeenda katika kufanya huduma kipindi kile miaka ya nyuma kidogo, Yesu akiwa ameniita nikifanya huduma ya nyumba kwa nyumba, tukawa ninaingia katika nyumba fulani ya mzee mmoja, tukawa tunaomba pahali pale, naye alikuwa ni mtu ambaye ni Mkristo wa muda mrefu, tena ni mzee wa kanisa fulani.
Amen.
Na tumefika pale tukaanza maombi, lakini nilipoingia katika maombi yale kwa muda usiopungua nusu saa, yeye alishindwa kabisa, ilibidi akae. Baadaye nikashangaa na nitazama aendelee kuomba. Baadaye ndipo nikamwombea akafunguliwa. Lakini cha ajabu akawa baadaye kufunguliwa akaniambia, hivi wewe maneno yote haya ya kuomba unayatoa wapi? Mbona mimi ni Mkristo wa siku nyingi, lakini nimeomba masentensi mbili, maombi yameisha kabisa, lakini wewe unapata tu maombi mapya, unaendelea kuomba. Nikamwambia ni nguvu ya neno. Neno unapokaa ndani yako ni rahisi sana kuwa mtu wa maombi.
Amen. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Kuna watu katika familia zao wamekuwa na watu ambao wana msonjo wa ufahamu au wamechanganyikiwa au wengine ni vichaa katika koo, wamekuwa katika hiyo hali, na unaweza ukafikiri ni tabia ya mtu, unaweza ukafikiri ni mwenendo wa mtu. Unakuta kwa mfano, unakuta mtu anavuta bangi au anatumia kilevi, muda wote ni kukaa baa na kunywa pombe. Wengine wameamkia hata asubuhi ya leo. Lakini pamoja na yote hayo, hakuna kwa asili, hakuna mwanadamu ambaye anapenda kuishi katika uovu.
Amen.
Lakini kuna maroho ambayo yanakaa katika ukoo, katika familia, katika maisha yako. Unajikuta unapenda kufanya mema, lakini yale mema unashindwa kuyatimiza.
Amen.
Unapenda kuwa mtakatifu, lakini ule utakatifu unashindikana katika maisha yako. Maombi haya yatakwenda kufungua maisha yako kabisa, kwa kuwa hakuna nira ambayo Yesu hawezi kufungua katika maisha yako. Haijalishi ni kwa kiwango gani. Umeteseka kwa muda mrefu kuhitaji mtoto, lakini mtoto utapata.
Amen.
Umehitaji kwa muda mrefu kupata kazi, kazi unakwenda kupata.
Amen.
Umekuwa ni mtu ambaye unahitaji kufanikiwa katika kazi yako ya madini, katika kazi ya utafutaji, katika machimbo yako mahali popote ulipo, katika mikoa mbalimbali uliopo, Kahama ninakutamkia, Geita ninakutamkia, kule Mererani, Manyara, ninakutamkia kwamba kibali chako kiwe juu yako na mikono yako iende kukamata madini.
Amen.
Wewe ambaye kwa muda mrefu umekuwa ukiteseka bila kupata mtoto, neema ya Yesu inashuka kwako na unakwenda kupata mtoto.
Amen.
Wewe ambaye kwa muda mrefu moyo wako umekuwa unauma kwa sababu ya kuachwa na mume wako, umetelekezwa labda na mke wako, kwa muda mrefu umeteseka katika ndoa, leo hii ninakutamkia ya kwamba mume wako na maisha yako yanakwenda kuonekana na unakwenda kufunguliwa.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Ninaomba sasa. Bwana Yesu, ninatamka baraka na mema. Ninatuma sasa uzima katika maisha yao. Ninatuma sasa uzima katika maisha yao. Ninatuma amani katika maisha yake. Yuko huyu ambaye ni mgonjwa, amelala kitandani, hawezi. Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, hapo uliposimama, inuka. Ninakufungua kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ukombozi, pokea upya uhai wa maisha yako. Moyo wako upate kufunguka, ufahamu wako upate kukujia. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, miguu yake ambayo anashindwa kutembea asimame sasa, atembee kwa jina la Yesu Kristo. Kila aliyetupiwa nguvu za giza, majini, majini makata, majini subiani, maroho ya giza, pepo wachafu, ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, mahali popote, hebu weka mkono wako hapo ulipo. Unaweza kuweka kifuani au ukaweka kichwani mkono mmoja ukawa umeshika simu. Natamka sasa unafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninatuma ukombozi kwako, funguka kwa jina la Yesu. Ewe jini, mwachie, achia ufahamu wake, achia moyo wake. Magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari, ninaamuru tweka, ondoka, ng'oka sasa kwa jina la Yesu. Ninafuta kabisa nira zote, ninafuta kabisa vifungo vyote kwenye maisha yako. Uwe huru, mikono yako ifunguke kiuchumi, mikono yako ifunguke kiuchumi, kazi yako ifunguke, biashara yako ifunguke. Waliokuwa wanakutakia mabaya hawataweza tena kugusa maisha yako. Wale wote waliotumwa, waliopeleka jina lako kwa waganga, waliopeleka jina lako kwenye makaburi kwa ajili ya kuzindika maisha yako na jina lako, ninafufua, ninakukomboa kwa jina la Yesu. Uwe huru sasa. Ninatuma nguvu ya Yesu inakugusa wakati huu na unapata kufunguliwa kabisa. Ninaachilia moto, hiyo nyumba yake naitakasa, inafunguliwa kabisa, inafunguka sasa. Hata huyu aliye barabarani, anaendesha gari, amepanda daladala, natamka sasa anapoelekea katika ibada, Yesu uonekane pia, Yesu mtendee na afunguliwe kabisa. Ninakutamkia baraka na mema.